Hujambo na karibu, mie ni yule mhadhiri wako Pileddy Kalash. Nimekuja basi hapa kuwaendelezea lile somo la Kiswahili structure ambao ni muundo wa Kiswahili kwa wale wapenzi wa Kiswahili. Hivyo basi mtaniruhusu leo somo litakuwa refu kiasi ili ukaweze kuelewa mambo muhimu ambayo nitakayozungumzia siku ya leo. Na mambo hayo ni alofoni na fonimu. Na fonimu nilizieleza hapo awali kwenye video ya awali. Kwa hivyo kama ulikosa utaweza kurudi katika video hizo zingine. Na alofoni, hebu nieleze alofoni. Alofoni ni maumbo tofauti tofauti ya fonimu moja. Kwa mfano, kama sauti K, ambapo kwa Kiingereza tunaita K. Hiyo sauti hiyo ni K kweli. Sauti H ni sauti H. Unaposema neno heri, heri unatamka, kuna ile heri ya kuwa unaanza na hiyo H ambayo ni H, alafu pia unaweza kusema heri ya kuwa unaanza na KH ambayo inakuwa bado ni heri. Kwa hivyo hiyo heri, hizo heri mbili, hiyo ya kuanza na hayo na hiyo ya kuanza na KH, yote ni maumbo ambayo yanatokana na fonimu moja ambayo ni H. Hivyo basi leo ningependa niwafunze ama tujifunze kuhusu namna ya kuzitambua fonimu na alofoni. Utaweza kuelewa vizuri somo hili ukifuatilia video nilizozituma hapo awali. Na kuna mambo manne muhimu ambayo ni vigezo muhimu ambavyo ukivitumia hivi utaweza kuelewa ama kutambua fonimu na alofoni. Na nitaanza tu kwa kuvitaja. Kigezo cha kwanza ni kufanana kwa kifonetiki. Cha pili ni jozi mlingano finyu. Cha tatu ni mgawanyo wa kiutoano, na ya nne ni mpishano huru. Nitaanza kueleza moja moja baada ya nyingine. Hebu nianze na jozi mlingano finyu. Jozi mlingano finyu, kuna mambo mwanzo mlingano finyu ni ule kile kitu kidogo kabisa ambacho kinaweza kuleta utofauti. The minimal pair yenye inaweza kusababisha utofauti na hata kuleta utofauti wa maana katika neno hilo. Na huwa kuna mambo ambayo tunazingatia hapa, na mambo hayo ni matatu: idadi sawa za fonimu, na fonimu zinazofanana isipokuwa moja, mpangilio wa fonimu ulio sawa. Kwa mfano paka, alafu kuna pa na ka, alafu taka. Kwa hivyo fonimu iliyo tofauti hapo ni pa na ta. Kwa hivyo idadi ni sawa, ni 4, idadi za fonimu ni 4, alafu fonimu zinazofanana isipokuwa moja. Kwa hivyo zote zinafanana kuanzia a, ta na a, isipokuwa hiyo pa na ta peke yake. Alafu mpangilio wa fonimu ulio sawa. Kwa hivyo ni konsonanti irabu, konsonanti irabu. Ni hivyo tu kwa katika jozi mlingano finyu. Kwa hivyo unapotaka kujua fonimu ama kutambua alofoni, unatafuta mambo kama haya, unatafuta maneno ama maneno yenye fonimu sawa, yenye idadi sawa za fonimu zilizopangwa sawa. Kuna maneno mengi tu sana kama tia na pia. Kwa hivyo unapoangalia hivyo, kama kitu kimoja tu ndicho kinachotofautisha na kinaleta tofauti ya maana. Kwa sababu neno paka, paka ni kupaka kama rangi na pia ni mnyama, yule paka anayefugwa sana sana nyumbani. Alafu taka ni kutaka kuwa na kitu. Kwa hivyo hiyo fonimu moja tu ndio ilileta utofauti kati ya hizo fonimu mbili. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambacho unaweza kukitambua, lakini hii si alofoni. Kuna jambo lingine ambao ni jambo la pili, ni mgawanyo kiutoano. Mgawanyo kiutoano ni hii hutofauti, ni ile dhana ya uhusiano wa maneno. Na kama tulivyozungumzia hapa kwa jozi mlingano finyu, kuwa ile fonimu inapoondolewa inarudi kwa yale mazingira yale yale. Kama vile pa na ta, mazingira yalikuwa tu yale yale. Na katika hii mgawanyo kiutoano, pale hiyo fonimu itakapoondolewa haiwezi kukua replaced. Yaani haiwezi kuchukuliwa na kitu kingine, mazingira yake yanakuwa ni tofauti. Hivi basi tunapozungumzia kama maneno, hebu tuseme fonimu pa. Fonimu pa Tunasema mwanzo sasa hasa katika mifano ya Kiingereza kuwa pa inapotokea mwanzoni mwa neno ama mwanzoni mwa silabi huwa na mpumuo. Lakini ikitokea mahali popote pengine ambapo si mwanzo huwa haina mpumuo. Kwa hivyo mazingira ni tofauti ila fonimu ni ile ile. Kwa hivyo sana sana utapata hizi ni alofoni kwa kuwa zote ni zinatokana na ile fonimu moja. Sasa kwa mfano kama unapotamka neno pin, P ni ndio inayoanza. Kwa hivyo hiyo p unapotamka pin kuna mpumuo fulani. Lakini unapotamka kama spin, umeanza na S alafu pin, spin, unaona kuwa haina mpumuo. Hata pia kama kwa Kiswahili panda, panda, kuna mpumuo. Lakini katika neno kama vile upendo, hiyo baada hiyo upendo hakuna mpumuo baada ya u. Ni hivyo tu. Alafu kuna mpishano huru. Mpishano huru, mambo haya yasikutatize, ndio maana nimeyaeleza kufuatana hivyo. Mpishano, hiki kigezo cha mpishano huru ni pale ambapo hata ijapokuwa utabadilisha ile fonimu, iwe fonimu tofauti kabisa, lakini maana haitabadilika. Na pia mazingira yanakuwa yale yale pia tu kama vile tulivyozungumzia jozi mlingano finyu. Kwa mfano neno angalao na angalau. Mahali kwa o kumechukuliwa na u, lakini maana bado ni ile ile. Kwa mfano neno wasia na wosia. Yale mazingira ya a yamechukuliwa na o, lakini bado maana imebakia ile ile. Alafu kuna kufanana kifonetiki ambayo sijaizungumzia. Kwa Kiingereza hii tunaita, yani hii ni ile tu maana ya udhainishaji, abstraction. Tunasema kuwa